Kumekuwa na ukimya mkubwa sana katika nyanja za siasa, lakini mambo yamekuwa tofauti sana kipindi hiki ambapo leo hii Mheshimiwa Mbowe yupo Mwanza anafanya maajabu yake. Mapokezi yake yamekuwa ni makubwa sana baada ya ukimya wote huu, lakini Mheshimiwa Mbowe amerudi kwa kishindo, ambapo tizama hapa ambavyo mapokezi yake yamekuwa ni makubwa ajabu. Watu wamempokea kwa shangwe, kwa furaha na kile ambacho kinaendelea leo huko Mwanza kwenye mkutano mkuu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Leo mapokezi yake yamekuwa na ajabu, watu wamekuwa na hamu ya kumuona Mheshimiwa Mbowe, lakini vitu ambavyo amekuja navyo bila shaka amekuja na package kubwa sana, maana amepitia changamoto nyingi sana hapa kati. Kwa hivyo leo watu wana mengi ambao wanataka kuyasikia kutoka kwa Mheshimiwa Mbowe, lakini pia wamemisi na kimya kimya ambacho kimekuwepo hapa juu, ambapo mikutano ilikuwa imezuiwa, lakini mambo ya hapa na pale katika siasa. Lakini leo amekuja akiwa tofauti na vile ambavyo watu wakimzania ni mwenye furaha sana, lakini ana mengi ambayo alikuwa ameyatunza kwa muda mrefu hajaongea, lakini leo ataongea mambo mengi. Mwangalie ambavyo watu wamekuonyesha kwamba hiki ni kitu ambacho wanacho moyoni mwao, wanakipenda, wanamlove na wanakishow love juu ya kile ambacho kinaonyesha kuwa Mheshimiwa Mbowe ni kipenzi cha watu. Hapa ndi vile ambavyo watu wanampokea katika mkoa wa Mwanza. Na Mheshimiwa Mbowe huyu hapa ambavyo anashangiliwa na watu wengi sana katika mkoa huu wa Mwanza. Endelea kufuatilia mambo mengi ambayo yatakuwa yakiendelea hapa Kanuni za Great Media, na sisi tutakuwa tukikujuza. Still watching.